Tumekuja kunena habari zake, tumekuja kushuhudia ahadi zake, tumekuja kuhubiri kazi yake aliyoitenda wakati ambapo alipokuwa hapa duniani. Hatujakuja ili tunene yetu, hatujakuja ili tunene yaliyo yetu, bali sisi ni wanenaji yale yaliyonenwa na Mungu, ili tuseme neno lake. Mahali amesema yes, hatuwezi tukasema no. Mahali amesema no, hatuwezi tukasema yes, kwa kuwa sisi ni wanenaji yaliyonenwa, tunarudia yaliyonenwa, maana hatuna yetu ya kunena, bali twanena ya Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ndiye Mungu wetu ambaye pale msalabani hakuona aibu, pale msalabani hakuona haya, yeye alijitoa. Pale msalabani alivua manguo, pale msalabani alisulubiwa bila manguo, alidungiliwa misumari, hakutazama aibu, akawekelewa kofia la miiba. Naye hakuwa na aibu, hakuwa na aibu. Na ndivyo nasi siku ya leo tumekuja mahali hapa, maana sisi ndiye na ambaye twashuhudia vile alivyo. Kwa hivyo mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, hatujakuja mahali hapa kuleta sarakasi wala vituko ambazo ziko duniani katika mataifa mengine na katika nchi yetu ya Kenya na katika vijiji vingine, kwa kuwa neno la Mungu nasema ya kwamba atakayetoa toa na atakayeongeza, ndugu yangu naye ataongezewa. Mambo ya kuchanganyikiwa. Kwa hivyo ni vizuri kunena ukweli na kuhubiri ukweli wa neno la Mungu ili watu wa Mungu waokolewe, watu waliofungwa. Na tutaingia katika neno la Mungu katika Ufunuo wa Yohana, kitabu cha unabii wa Yohana 19 kuanzia mstari wa 7. Yohana 19 kuanzia mstari wa 10, kuanzia mstari wa 7. Yohana, Ufunuo wa Yohana 19 kuanzia mstari wa 7. Neno lasema hivi: na tutafurahi tukashangilie tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba tutashangilia, na ni kweli tutashangilia wakati ambapo yule aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, wakati atakaporudi tutashangilia tukampea utukufu, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, amevikwa kitani nzuri ing'arayo safi, na hiyo kitani nzuri ni matendo ya haki ya watakatifu. Mtu wa Loitokitok, sijui matendo yako ni ya haki au ni ya dhambi, kwa kuwa neno limesema ya kwamba hiyo kitani nzuri au vazi la kuingia katika harusi ya mwana kondoo ni matendo ambayo unayotenda ukiwa hapa duniani. Haya ndiyo ambayo inayochona nguo au vazi la kuingia harusi ya mwana kondoo. Sijui mimi matendo yako vile ilivyo, lakini Mungu anajua matendo yako, kama matendo yako ni ya nuru au matendo yako ni ya giza.
Ya kwamba hiyo kitani nzuri ing'arao safi ni matendo ya haki ya watakatifu. Wewe unaosema wewe ni mtakatifu, matendo yako yanalingana na uhaki, njia zako zinalingana na uhaki. Neno halikutuambia hiyo vazi la kuingia harusi ya mwana kondoo ni pesa tulizo nazo. Neno halikutuambia vazi la kuingia harusi ya mwana kondoo ni lazima uwe na mali, ni lazima uwe na pesa, ni lazima uwe na jina kubwa. Hapana, masikini tajiri, matendo yake iambatane na neno la Mungu ili astahimili kuingia katika harusi ya mwana kondoo. Na tunapoongea tunaona ya kwamba ndugu yangu na dada yangu, kama vile unavyoona mbinguni kuna dalili ya mvua, maana mwasema dalili za mawingu. Ukiona mawingu vile ilivyo, mwasema ni dalili ya mvua. Nasi tukitazamia nyakati hizi vile ambavyo ulimwengu unaendelea, tunasema ya kwamba kuna dalili za kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Maana kulingana na neno la Mungu ya kwamba neno lasema kama vile ambavyo kulivyo wakati wa Nuhu, kama vile ambavyo kulivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, hivyo ndivyo tu Mungu atakaporudi ulimwengu ukiwa vile vile. Watu watakuwa wakifanya biashara, watu watakuwa wakila na kunywa, watu watakuwa wakioa na kuolewa wakati wa kurudi kwa mwana wa Mungu aliye hai. Lakini swali ni hili, matendo yako ni ya uhaki au matendo yako ni ya dhambi? Maana kila harusi lina vazi, na vazi la harusi ni nyeupe. Vazi la harusi sio nyeusi, vazi la harusi ni nyeupe, halina madoadoa, ni safi. Na tumeambia wale ambao wana uhaki na utakatifu wako na hiyo vazi, na kile ambacho kinachona hiyo vazi ni matendo yako ndugu yangu. Ni wakati ya baba ndugu yangu wa kutengeneza matendo yako. Ni wakati wa kunyoosha matendo yako, kwa kuwa ndugu yangu, hata kama umeamini na matendo yako hayapatani na neno la Mungu, kwa kuwa kuhubiri sio qualification ya kuingia mbinguni. Uimbaji hauwezi kuwa kukamilishwa na uimbaji. Kuhubiri ndugu yangu, kutabiri, kuitwa mtume, kuitwa nabii, kuitwa mwinjilisti, kuitwa mwalimu, kuitwa mchungaji, hiyo sio qualification ya kuingia mbinguni. Hata kama unatabiri watu wanakusogea, hata kama unatabiri watu wanaokoka, hiyo sio qualification ya kuingia mbinguni. Lakini tumeona qualification ya kuingia mbinguni ni matendo yako, matendo unayotenda ndugu yangu, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, hiyo ndiyo ambayo inaonyesha ya kwamba kama utaingia harusi ya mwana kondoo au utarushwa nje. Pahali ambapo ni kusaga meno, ni kilio cha milele na milele. Nje neno nasema wale watafungiliwa nje ni umbwa na wachawi, ndio ambao watafungiliwa nje. Wazinzi, washerati na makahaba watafungiliwa nje. Kwa sababu ya nini? Matendo yao hayakuwa ni ya uhaki. Ukahaba sio matendo ya uhaki, wizi sio matendo ya uhaki. Ndugu yangu, dada yangu, uzinzi, mipango ya kando sio matendo ya uhaki, ufisadi sio matendo ya uhaki. Na ndivyo neno limesema, tutashangilia tukapewa utukufu, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amevikwa kitani nzuri, na hiyo kitani nzuri ni matendo yako dada yangu, ni matendo yako ndugu yangu, na pesa zako haziwezi kufanya hiyo vazi liwe safi. Mali yako haziwezi ikafanya hiyo vazi liwe